Joto linalotokana na nishati ya jua asubuhi huchangia mno kuimarisha afya ya mwili. Lakini kutokana na pilkapilka za maisha, aghalabu watu wachache hunufaika nalo. Hali hiyo na ongezeko la matatizo ya kiafya yanayozonga idadi kubwa ya watu wanaohangaika kwa matibabu zimelazimu mbinu mbalimbali kubuniwa ili kuleta afueni kiafya. Hii ni mashini inayosaidia kutibu maradhi mbalimbali mwilini kupitia joto, tiba yake ikijulikana kama thermal therapy Kiingereza. Na sasa inazidi kupata umaarufu humu nchini kutokana na namna inavyofanya kazi.
Hii mashini imetengezwa na madini 19. Na hizo madini 19 ndio zina ukilalia ziko ndani ya hiyo joto. Hiyo joto ikiingia inaingia inchi 4 ndani ya mwili wako. Na ikiingia inaanza kuactivate hizo cells zenye zilikuwa hazifanyi kazi, hizo veins hazifanyi kazi, inafanya circulation yako inakuwa nzuri.
Ujuzi aliyochangamkia Mariam kwa lengo la kuwasaidia wengi wanaotaabika na maradhi mbalimbali.
Difficult in breathing, watu wale wako na problem za gallbladder, wale wako na cyst, wale wako na ulcers, wale wako na kuumwa na mgongo na zingine nyingi. Tukifika hapa kwa cervical
Mary Tindi amekuwa akija hapa kwa muda sasa kwa matibabu, na kila anapowasili kama mgonjwa mwingine, ni muhimu kwa Mariam kueleza namna matibabu yanavyoendelea. Na baada ya kujitayarisha kwa nguo maalum nyeupe zikipendekezwa kutokana na uwezo wake wa kudhibiti joto, matibabu yanaanza bila kupoteza wakati, ikizingatiwa kwamba idadi yanayotafuta tiba hii si haba.
Kwa kija hapa alikuja akilia. Lakini sasa baada ya wiki moja akawa anasikia nafuu, hata ukimchekesha anaweza kucheka. Sasa sahii anaweza kutembea straight, anaweza fanya kazi zake vile inawezekana.
Mashini hii ya Vegan ikiambatana na vifaa mbalimbali vinavyofanya kazi tofauti.
Pengine unaumwa na tumbo, unaumwa na kifua, tutafunga tu hapo pale unasikia maumivu yalivyo. Hata mgongoni ukiwa unasikia mgongo inakuuma, tunafunga mgongoni. Mbali na hayo bado inakata cholesterol, inakata mafuta.
Miongoni mwa matatizo yanayosemekana kutibiwa na mashini hizi ni maumivu ya kichwa na hata shingo. Grace Dao hapa akitueleza masaibu yake kabla ya kupata matibabu.
Mimi yangu niliambiwa ni kutokana na kubeba mizigo mizito kwa sababu mimi hutengeneza peanut butter. Nimeshauriwa niwache kubeba mizigo mizito na nifanye kazi nyepesi ndio niweze kusaidika.
Kutokana na tiba mbalimbali zilizopo mjini kuanzia za hospitali hadi za kiasili, wengi wamekuwa na hofu ya kuendelea kutumia dawa bila kuona tofauti kubwa. Lakini mashini hii inaonekana kuwa na suluhu badala.
Huwa inaenda inafika pahali hizo dawa zikawa mwili imechoka na hizo dawa, alafu zikaenda zikajitenga pahali, labda zikaleta problem nyingine. Lakini hii ukiwa umeitumia, kwa sababu circulation yako itakuwa sawa, na vile unalalia hii machine inaenda inaosha kichungi ile ya kidney yako. So inachunga ile kizuri yenye inatakikana ingie kwa mwili na kile kibaya kitatoka.
Na sio tu kwa maradhi pekee, kwani mashine hii ambayo ina uwezo wa kutumika na kila mtu pia inasemekana kusaidia sana kuupa mwili utulivu kutokana na namna inavyokanda mwili. Na kama matibabu mengine, kuangalia afya yako kwa jumla ni muhimu sana unapotumia tiba hii.
Unatakikana ukitoka hapa unaenda unakunywa maji. Hiyo maji ukinywa inatoa zile sumu zenye hiyo machine already, hiyo joto ishachokora ndani ya mwili iweze kutoka.
Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.